Ukiachilia mbali sakata la Harmonize ambalo kwa sasa hivi linaonekana kutrend na kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba jana Harmonize huko Mbeya kidogo tu wazuiliwe kufanya show, lakini tatizo lake alilisolve, au sio? Na ndio maana ameweza pia kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba anashukuru sana RPC, RC na viongozi wengine wa serikali huko Mbeya kwa sababu tatizo lake walilisolve kwa amani na show yake ilifanyika poa na ikaisha kwa amani vile vile, au sio? Sasa achana na hilo sakata. Sasa hivi pia kuna maneno maneno ambayo yanaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu huyu Harmonize. Harmonize watu wanasema kwamba anajaribu au anataka kuingia katika vita na Alikiba. Hapo awali tulijua kwamba Alikiba yupo katika vita na Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema kwamba Harmonize bwana anataka kuingia kati na kuingia katika vita yeye pamoja na Alikiba, au raha sivyo, anamtaka Alikiba atoe maneno machafu au kauli ambazo sizo kwa Harmonize ili Harmonize bwana aweze kupata kiki za hapa na pale wiki kimziki, au sio? Na bifu kama hili si kwamba tu lipo kwa Alikiba na Harmonize maybe ndo linataka kutokea kwao, lakini kuna wasanii wengine pia ambao walishawahi kuingia katika beef kama hili. Kwa mfano Rayvanny pamoja na Chidi Benz. Hapo awali Rayvanny kabla hajajiita Chui alianza kujiitaga Chuma, au sio? Yani jina ambalo Rayvanny alijitahidi kulipromote lakini kama vile lilimkataa hivi, au sio? Chidi Benz alisikia hiyo taarifa kwamba Rayvanny bwana anajiita Chuma, na kama tunavyojua kwamba Chidi Benz ndo aga anajiitaga Chuma, au sio? Sasa Chidi Benz alionekana kukasirishwa na hilo swala na akaweza kusema kwamba da, kuna madogo wengine bwana wanaiga majina ya watu, yani hawajui hata lina historia gani, hawajui lina mizimu gani, mimi nilipewa vipi na mashabiki, nilijiita au niliitwa, au sio? Ya mtu tu anajiona kwa, anaona mwenzake anaitwa Chuma, basi naye analazimisha ajiite Chuma. So Chidi Benz alionekana kukasirishwa na hilo swala na akaweza kusema kwamba Rayvanny kakosea, na kama angetaka kujiita Chuma basi angemstua kaka yake kwamba brother Chidi Benz bwana, mimi nataka jina lako bwana na mimi nitumie, au sio? Ya Chidi Benz anasema kwamba angejua nini cha kufanya, lakini sio kukulipuka tu from nowhere, kisa huko katika record label WCB then unaanza kujiita Chuma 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 Chuma, wakati unajua mwenye Chuma au jina la Chuma yupo mtu ambaye anatumia. Lakini vile vile bifu kama hili tuliliona kwa Mr Blue pamoja na Diamond, jina la Simba, au sio? Ya Mr Blue anasema kwamba pale awali kwenye show zake jinsi ambavyo alikuwa akipiga watu wakawa wanamwambia kwamba ukiwa kwenye show bwana, kwenye jukwaa unaunguruma kama simba, lakini pia kwenye miziki zako the way ambavyo unachana unaunguruma kama simba. Watu wakasema kwamba wewe unatakiwa kuwa simba, au sio? Ya kitu kama hicho hapo hivi. So Mr Blue baada ya kusikia tena kwamba Diamond Platnumz naye anajiita Simba akashangaa, akasema kwa nini tena kitu kama hiki, au sio? Kwa sababu madogo mbona sivyo anaibuka tu na kuchukua majina ya malegend na nini na vitu kama vile. So Mr Blue pia alionekana kukasirishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuchukua jina la Simba, au sio? Lakini vile vile tuliona TID naye ameingia katika vita na Diamond baada ya kujiita Diamond yeye ni Simba, kwa sababu TID anajiita mnyama, au sio? So mnyama alitarajia kwamba wanyama wote yeye ndo anawawakilisha, au sio? Kwa sababu yeye amejiita mnyama, manake yeye ndo simba, yeye ndo chui, yeye ndo nyoka, yeye ndo panzi, yeye ndo nini, au sio? Ya huyo hilo ni jina la TID. So TID baada ya kusikia tena pia Diamond Platnumz bwana naye anajiita Simba akashangaa. So ni kama vile bifu la majina, au sio? Lakini nataka nikusanue sasa, tustiki hapa katika pointi yetu ya Harmonize pamoja na Alikiba. Harmonize jana kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha amevaa kitemitemi hivi au wanaita kichifu, au sio? Au kifalume. Alafu then hapa chini akaandika kwamba King of Bongo Flava, King of Bongo Flava, alafu akaweka pale fire, au sio? Sasa watu wengi naona hapa hivi wakaanza kulalamika kwamba mbona tena huyu naye anamtafuta Alikiba maneno. Sio unajua tena Alikiba si msanii fulani hivi ambaye ni wa kuongea ongea sana, yeye ni action, au sio? Na ndio maana hata kipindi kile ambapo Diamond Platnumz bwana amemwalika kwenye show ya Wasafi Festival, design kama alionekana Alikiba kakasirishwa, lakini kumbe hapo awali Diamond Platnumz alimstua Alikiba, lakini Alikiba akawa amekataa. So baada ya kumwona pia Diamond amekuja kutangaza kwenye medias kwamba anamhitaji Alikiba na nini, so Alikiba akawa amekasirishwa kwamba mbona huyu naisha mwambia sitoenda, sitokuja, lakini tena anaendelea kunifuatilia kwa nini? Sasa akaonekana kukasirishwa. So Harmonize naye watu wanasema kwamba mbona umeanza kumchokoza jamaa wakati jamaa anaga maneno vipi bwana, unataka afunguke alafu then iwe kwako ni kiki, iwe kwako ni kama vile mtelezo, bifu, mseleleko. So watu wameonekana kumshambulia sana. Nimejaribu kupita kwenye comment huko za watu baada ya yeye kujiita kwamba yeye ndo king wa Bongo Flava. Kama huyu hapa mwingine anasema kwamba we jamaa umeanza kuona gere kwa Alikiba, yani yeye ndo kajiita mfalme wa Bongo Flava miaka nenda rudi, alafu wewe ndo unakuja kujiita pia mfalme wa Bongo Flava. Huna jina jingine mzee baba? Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba kumbe wewe ni fala hivi hivi, humjui mfalme wa muziki ni nani? Au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ujue kuna watu hawalali huko. Kwamba kuna watu bwana wataona gere kwa Harmonize. Kwa kama huyu hapa anasema kwamba we miaka nenda rudi, Alikiba ndo anajitaga mfalme wa Bongo Flava, alafu we then from nowhere kijana wa juzi umekuja kuchukua jina la legend. Kuna mwingine akasema kwamba hivi hiyo ndo cover ya albamu yetu au? Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba da, we jamaa nimegundua hauna akili. Yaani umejiita jeshi ukaona haitoshi, ukajiita tembo ukaona haitoshi, sasa hivi umevamia mpaka majina ya watu. Kwa nini usijiite Simba? Au sio? Kwamba Harmonize bwana design kama kajiita majina mengi sana. Yeye binafsi anaitwa Rajabu, au sio? Lakini jina la usanii anaitwa Harmonize. Akaona haitoshi akaongeza jeshi. No, akaongeza Konde Boy. Akaona Konde Boy haitoshi akaongeza jeshi. Jeshi akaona haitoshi akaongeza mbunge. Mbunge akaona akaongeza elephant, tembo, au sio? Kwa kuchora tattoo kubwa mno kwenye mgongo wake. Akaona tembo haitoshi, asiwe amejiongeza yeye ndo mfalme wa Bongo Flava. Au mwanzilishi wa Afro East. Sasa watu wanashindwa kuelewa na kusema kwamba Harmonize bwana design kama anatangatanga hivi, au sio? Na mwisho wa siku sasa atakuja kuingia beef kwa sababu mabifu kama haya ya majina tushaona kwa wasanii wengi tu, kama ambao nimeisha kutajia TID, Rayvanny, Chidi Benz, lakini pia Bruka Baisa, hao wote walishaingia katika mabifu kama hayo ya kung'ang'ania majina, au sio? Sasa Harmonize naye pia anaonekana anataka kuingia katika bifu na Alikiba la kuonekana kwamba nani ndo mfalme wa Bongo Flava. Bwana, mimi nisiona maneno mengi sana. Unaweza kudropisha comment yako hapo chini kwamba wewe unahisi kwamba Harmonize kwa hiki kitendo ambacho amekifanya yupo sawa au hayupo sawa. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi subscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.